Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, sijawahi kupoa, yaani hata siku moja sijawahi kupoa. Huyu nimeshambadilisha jina, kwanza nimemwita Rukia Muzi, sio huyu. Huyu anaitwa Rukia, anataka anapigwa, hataki anapigwa, kipigo kinamhusu tu huyu. Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, anajua maneno na anajua vitendo. Huyu kipigo kinamhusu. Ile ngumi ya Munga Munga niliyoitangaza inamhusu huyu. Yaani huyu kipigo cha kwake haina mambamba, haina nini, na atoboi huyu. Yaani huyu atoboi kwa sababu mtu kazi kaja kikazi. Kwa hiyo kipigo kinamhusu huyu, akaa akijua. Yaani kama wewe ulikuwa unasumbua taifa la Tanzania, sasa mimi nakuja kubadilisha desturi ya Uganda. Mandonga mtu kazi, wewe type yako kupigana na Wanyonyi, wewe na Wanyonyi ndio mnafanana, si wa kusumbua kwa Mandonga. Nashukuru unakuja kuwakilisha ili nikutangaze na uonekane, lakini wewe na Wanyonyi ndio mnahusiana. Yaani hapa hamna pambamba, yaani ukirukaruka unakaa hapa hapa. Yaani naongea maneno mengi alafu nasubiriaga nifanye kazi, mdomo unaongea na mikono inaongea, kipigo kinamhusu huyu. Yaani huyu maiti yake inapotelea angani, familia yake lazima izike kivuli. Sina mengi ya kusema, nataka tuangalie usiku wa deni au kawii kucha. Huyu ananilipa, lazima alipe deni la Tanzania. Kipigo kinamhusu tu, anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ndio Mlunga Mbunga iliyozaliwa katika jangwa la Sahara. Yaani ngumi ni hatari kaka, yaani akikutana lazima afe huyu, na akifa maiti yake inapotelea angani. Kwa hiyo kipigo kinamhusu. Ndio maana tukakwambia hivi, ukitupiga kama tumekupiga na tukupiga tumekupiga tu. E bwana, panda nikupandishe. Najua kama mtoto atumwi dukani au mtoto analala bila hela. Mimi natakiwa nilale na pesa mzee. Wengi walisema mtoto, ila afunge traki tupigane, asilete taarabu za Uganda tukageuza maganda. Kipigo kinamhusu tu.
Kanjogere olulimi lwaffe lwemmanyi, kubanga sijja kwogera lulimi lwe sitegeera bulungi. Byayogera mpulira napigwa byebiki. Amannya n'eddoboozi bampita Kenny. Kenny Lukyamuzi, the Mexico from Uganda. Ndi number one in Uganda. Gwe mulundi gwange ogusoose okujja wano e Kenya, naye nawulira dda ebigambo by'ono guy ng'ayogera nnyo, ayogera nnyo naye ebikolwa bitono. Ono guy mbagamba bwe nti bw'asuka round eyokusatu, three rounds, three rounds, bw'asuka round eyokusatu ngenda mukubakuba mpaka round y'omunaana agwe ku ttaka. Amanya n'eddoboozi Kenny the Mexico, bamanyi abantegeera bamanyi. Gwe mulundi gwange okujja wano, ogusoose okujja wano. Nebaza nnyo Multi Choice kubanga nzize wano kuba guy ono, tewali kirala kindeese. Bano baana bato, huyo mtoto sana huyo mtoto. Kupigana sio kuongea mingi, eh? Kangezeko just okwogeramu bye mmanyi. Kupigana sio kuongea mingi, just kupigana to show what you are, eh? Mbakakasa nti abana Kenya, buli muna Kenya nja kujja mukube, kubanga njagala kulaga ono guy nti tasobola. Baleese omulwanyi gw'abadde talina kulwana naye, kubanga ndi muzibu nnyo nnyo. Byono byayogera sibitegeera nabitegeera. Nze njagala musala busazi nkya. Just I'm waiting tomorrow, okay? I don't want to talk more. Just talking more is not what. Let's do the action. Sagala nkwate, eh? Usikamate mimi hivi. Kama unafikiria punch usikamate. Eh? Sagala ankwate. Tutambule mpaka tulaba anasooka ogwa ku ttaka.
Kiafya nipo safi, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku ya leo. Naamini kabisa, naomba Mungu siku ya kesho ifike salama tu, nikaoneshe kazi, nikaamini kabisa Wakenya watanipenda, watafanya mchezo mzuri kutoka kwangu. Watanzania watarajie ushindi tu, hamna kitu kingine. Watanzania watarajie ushindi tu kutoka kwangu, hamna kitu kingine. Mimi KO kwanza haitangazi. KO haitangazi kwamba KO ikitokea itakuja, lakini kwamba naamini kwamba nitaonesha mchezo mzuri, kila mtu ataenjoy.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kufika salama kutoka Tanzania mpaka kuja Kenya. Tumeweza kufika salama. Pia maandalizi yangu yako vizuri, namshukuru Mungu, mwili wangu uko sawa, afya yangu iko fresh pia. Kwa hiyo kesho atarajie mambo mazuri Tanzania. Raundi kama ya 4 hivi, yani ya 4 nadhani hata kutoboa ya 4 hawezi kutoboa mpinzani. Kwa sababu nimejiandaa vizuri kwa kuja kumkabili yeye, kwa hiyo niko vizuri. Ajiandae kesho tukutane kwenye ringi.
Leo naomba nizungumze kwenye mlengo wa East Africa zaidi. Kama unavyofahamu sasa hivi mimi ndio mkuu wa masoko wa MultiChoice Kenya, lakini pia bado niko na nchi yangu ya Tanzania bega kwa bega, na tunaendelea kufanya kazi kama MultiChoice. Kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba boxing ni mchezo ambao unapendwa sana duniani. Nafikiri kama sina kumbukumbu mbaya ni namba 2. Ukiacha soka au football, kinachofuata ni boxing. Sasa kwa upande wetu wa East Africa, boxing imekuwa inapendwa na inaendelea na inafanyika, lakini inakosa platform kubwa kama DStv. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama MultiChoice tukaona imefika wakati sasa wanapenda huu mchezo kwanza kuweza kupata platform ya kuonekana, lakini kuweza kujua kwamba kuna kitu mbeleni ambacho wanaweza kukipata. Na kama unavyoona tumefanyia Kenya. Hii ni opportunity ya vijana wetu kutoka Tanzania kuja Nairobi kuonyesha uwezo wao kama ambavyo Mandonga alifanya mara ya mwisho. Lakini pia vijana kutoka Uganda pia nao kuja hapa kuonyesha uwezo wao. Lakini huu ni mwanzo tu, tutaendelea kufanya vitu vya namna hii na tutavifanya kwenye nchi mbalimbali.
Kwanza tunashukuru Mungu, mabondia wote kutoka Tanzania wamefika salama na wana afya nzuri, wako tayari kwa ajili ya fight na watu wamepima uzito na weight ziko sawa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hii ni fursa nzuri kwa Watanzania kwa sababu ya nafasi ambayo tumepewa na kuaminiwa kuja kufanya maandalizi ya mechi huku ambayo ni nje ya Tanzania, lakini pia tumepata nafasi ya kuwapata mabondia watano ambao wanashiriki kwenye hii fight. Kwa hiyo ni fursa kwetu wa Tanzania. Nafikiri kinachobaki ni kuomba dua ili mabondia wetu ambao wote wanashiriki waweze kushinda, na kwa kweli naamini dua za Watanzania zinahitajika wakati wote wa kuanza kwa mchezo mpaka kumalizika, ili mabondia wetu washinde kwa wale ambao wako mbali, ili mambo yaende vizuri na watu warejee Tanzania kwa furaha. Mwitikio uko vizuri. Unajua kila fight ina malengo yake. Kila fight ina malengo yake, kwa hiyo kwa malengo ya fight hii yametimia vizuri sana na kila kitu kimeenda vizuri.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.